Wakati mgumu kwelikweli.
Brother, basi watu wengi huenda kwamba Grace Mapunda alikuwa anamfahamu zaidi kwenye swala zima la tasnia.
Ratiba yetu tulionayo sasa ilikuwa ratiba ya kupokea mwili, tayari umeshawasili, na sasa ratiba inayofuata ni kuendelea kupokea viongozi wetu wa kiroho ambaye tayari ameshaingia Apostle Mwamposa, na muda
Watu wangeweza kutamani wewe kwa upande wako, wewe na yeye uhusiano wenu ambao ulikuwa ni urafiki wa katika tasnia au kulikuwa kuna urafiki ambao uko nje hata na tasnia nyinyi kama nyinyi?
Mimi na marehemu Tessa, ukaribu wetu ulikuwa ni kwenye sanaa peke yake.
mchache ujao tunategemea kuingia kwenye itifaki ya kupokea viongozi wengine wa kiroho pamoja na wa serikali inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nawaangalia kama mfano wa kuigwa kwa kazi nzuri anayoifanya. Kwa hiyo urafiki wangu na Tessa ni urafiki wa sanaa ambao kila msanii, hasa sisi machipukizi, lazima tumwangalie Tessa, lazima tumuone, sababu alikuwa anatufundisha kitu, anatumezesha madini ya sanaa ambayo ni ngumu kuyapata isipokuwa kwake Tessa.
Naona mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Taifa ndugu yangu Salma Mkonga Chiki akimkaribisha kwa mara nyingine Apostle Mwamposa. Inakuwa ni jambo zuri zaidi. Tuendelee kuwa watulivu, waombolezaji wenzangu, waigizaji, wanamuziki, wanamitindo, wachezaji mpira pamoja na waombolezaji mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ambao wamewasili katika viwanja vya Leaders Club.
Yapi? Kuigiza ukiwa umetulia, umerelax, kushift. Sababu yeye Tessa kwenye Huba alikuwa tajiri, akaja akawa mfanyakazi, kwa hiyo alikuwa na shift na uhalisia alikuwa unauvaa kiwango kikubwa sana.
Lakini kama huna access ama umeshindikana kufika hapa, unaweza hapo ulipo pia ukatutazamia kupitia Clouds TV,
Yes.
Basi kuna baadhi ya watu wengi zaidi ambao walikuwa ni underground, walikuwa wanamwangalia yeye kama icon yao kuweza kujifunza kupitia wao, na saizi ameondoka.
tuko live, lakini pia Global TV tuko live, lakini na mitandao yote ya kijamii tuko live. Kwa hiyo kama una ndugu yako yote ambaye unahisi atachelewa ama yuko mbali, basi mwambie afungulie Clouds TV, tuko live
Unawaambia nini? Wakate tamaa katika kile kikubwa au watampata mtu mwingine ambaye anaweza kusaidia kitu hicho?
Uzuri kazi zake zipo YouTube, ziko wapi, waendelee kuziangalia ili kuendelea kujifunza alichokuwa anakifanya, lakini pia naamini wakina Tessa wengine Mungu atatuletea ambao wataweza kwa uchache angalau kureplace ile nafasi ya Tessa aliyoiacha kwenye tasnia.
kupitia msiba huu. Nadhani sasa tuendelee ndugu zangu kwa nyimbo nzuri za maombolezo, wakati tunaendelea kusubiri itifaki ya viongozi, na then baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine.
Kwa hiyo asikate tamaa, tuangalie wanaye, tuangalie kina Bimwenda, kina Bistar, tumeachiwa bado wao. Kwa hiyo yes.
Kwa upande wake unahisi kuna pengo kidogo ambalo liko?
Pengo sio nahisi, pengo lipo. Kumpoteza bi mkubwa hapa ni pengo, yani pengo lipo na kulizibika kidogo litakuwa changamoto. Yes.
Unafikiri kwa wale wafuatiliaji wa tamthilia ya Huba kuna baadhi ya vitu watavikosa kutokana na yeye kutokuwepo kwa sasa hivi?
Sasa hapo ni director Azizi atafanyaje pale, yani inabidi sasa Azizi kidogo atulie achekeche.
Kichwa itabidi
Bwana, asante sana.
sana.